Wa TV inaitwa Tanzania. Hapa ni Samia Serengeti Festival ambayo inafanyika hapa kwenye kiwanja cha Kawe, na tayari mwanamuziki mkali ambaye zamani alikuwa akihudumu na bendi nao anafanya solo artist na anafanya vizuri kwenye game ni BEKA FLAVOUR. Ametoka kufanya performance moja amazing sana. Beka, stage jinsi ambavyo ipo, ambapo ulikuwa pale juu, hisia zako zilikuwa zinasema nini pale ambapo ulikuwa unaona mashabiki kuachia goko matata ambao walikuwa nayo?
Nilikuwa najiona kama niko USA nafanya show na watu wazungu. Mashabiki wa rangi nyeusi, lakini stage ya kizunguzungu, yani imekaa kiulaya Ulaya nini. Kwa hiyo kwanza nimefarijika kwa miongoni mwa wasanii ambao wameperform kwenye stage hii. Ni bahati na ni furaha sana kwa sababu sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza tu kwanza Wizara ya Sanaa, lakini nampongeza pia Majizo kwa kuweza kufanikisha ile stage, sio kidogo. Kwa hiyo nimefurahi kuperform hapa na nimeenjoy sana. Kipindi na perform pale nilikuwa najisikia furaha yani na perform na enjoy yani kitu kama hicho.
Ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwenye stage hii?
Kila kitu cha tofauti kwenye stage hii, kila kitu cha tofauti. Stage yenyewe tofauti, sound yenyewe na sound ya tofauti, kila kitu yani mpangilio wake ilivyokaa, muonekano wake yani tofauti.
Wakati stage ikiwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii, kuna kitu labda ulikuwa unajifunza na unasema nikifika kwenye stage lazima nifanye hivi kwa ukubwa ule. Ni kitu gani labda kabla kufika hapa Kawe?
Of course jana tumekuja tumefanya sound check. Kwa hiyo before nilikuwa naona tu kwenye mitandao, lakini jana tulibahatika kufanya sound check. Ni bonge la stage. Yaani kikubwa sana ili wao ambao wamekuja kuenjoy hapa wafurahie ambacho kile kafanya. Kweli wamefurahia kile ambacho nimefanya. Nimeenjoy.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema bwana Beka leo kaimba mapema sana.
I don't know, hizi ni ratiba za wenyewe ambao wanapanga ratiba. Kwa sababu watu wengi, mimi nimechelewa kuimba, kuna watu wameimba saa 5 hapo. Watu wengi wametangulia, umeona wameimba kina Chino, wakina mama mapema. Nafikiri ni ratiba wao walivyoziplan, walivyozipanga, walivyo arrange. Sikuona mimi siwezi kukataa kusema kwamba mimi nataka niimbe usiku wa nono. Ukipangiwa muda wako kuimba perform huo huo. Kwa hiyo mimi nilipanga mchana nimeimba, na wengine walipangiwa kuimba usiku wataimba. Kikubwa wote tumeperform stage hiyo hiyo na burudani ile watu wamepata.
Na ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi leo?
Mimi nimefurahi kila kitu kizuri, muziki nzuri, nimefurahi vibe ya mashabiki, nimefurahi kusimama kwenye stage hiyo hapo ambayo ni kwa mara kwanza nimeiona leo kwa macho yangu. Kwa kila kitu nimefurahi, kila kitu nimeenjoy.
Kwani wa Bongo Flava anayetatizwa na mapenzi BEKA FLAVOUR. Sikia brother, ulitaka kujiua kwa maana ya kunywa sumu kwa ajili ya mapenzi. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hilo?
Sumu gani na mapenzi gani kwanza?
Kama leo watu wameshangazwa kutakuja na baby, shida ilianzia wapi?
Kwani lini nimesha kuniona kwenye show niko na bebi? Kuna siku nimeshawahi kuniona kwenye show kwenye kura niko na bebi?
Sasa mfano wasiwasi kusema kwamba ingekuwaje Beka bana na mangoma yake kama yale apigie au vile vitu inakuwaje? Kuna ukweli au ni maneno tu?
Hamna kitu kama maneno tu, hamna kitu kama hicho.
Ukweli ni upi?
Hamna ukweli, hamna kitu chochote kidogo. Wewe simu unaijua?
Nisikia tunafanya,
Sikia. Ingekuwa hapa sasa hivi. Hamna kitu kama hicho. Sorry tu wabongo wameamua kujitengenezea story basi, lakini hamna.
unatamani uambie nini kama ni kweli umetengeneza story?
Wabongo hawezi kuambia chochote kwa sababu hii sio mara ya kwanza, sio mimi nimeshatokea kibao, hata nimeshazungumza kwa maajabu. Kwa hiyo sina cha kuambia zaidi, waongeze juhudi kuwatengeneza haya matukio kwa sababu ndio maisha yao. Wabongo wanataka kuishi kwenye maisha haya. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea chochote. Sababu hata nikiongea hasaidii. Wabongo hawaelimiki. Wanapenda ujinga kuliko vitu.
Maana kuna kitu kikubwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Mwijaku na bondia Mwakinyo. Una comment gani kwenye kile kinachoendelea mtandaoni kwa nini mastaa?
Sasa mimi sio msemaji wa Mwakinyo wala sio msemaji wa Mwijaku. Lakini wabongo ndo wanapenda vitu vile. Wana enjoy. Alafu Mwijaku mambo yake anayapenda hayo. Yaani hayo mambo kama hayo yeye ndo ya kwake hayo. Pelekeni maiki saizi hapa anapenda. Mimi sio mambo yangu hayo. Lakini mimi sio msemaji wa mtu yote katezi.
Lakini Beka,
Siwezi kuongea chochote na sijui kwa hivyo wanahusiana na nini. Sielewi.
umeonekana una perform wimbo wa Yamoto Band. Hakuna masharti yoyote kwenye kufanya performance ya nyimbo za Yamoto Band.
Hamna masharti yoyote, nyimbo za moto sisi ni wamiliki, kila mmoja anamiliki. Kwa hiyo unaweza kuzitumia sehemu yoyote ile ukaperform. Kwa hiyo hakuna masharti.
Kulingana na muda na wakati, lakini nilikuwa naweza kuimba nyimbo zote za Yamoto pale. Yeah.
Unapozungumzia wanamuziki wenye nguvu na kuchonga barabara kwa kizazi ambacho hiki kimekuja, unawazungumzia Yamoto Bendi ambao sasa hivi kila mmoja anafanya kama solo artist, hakuna hata mmoja ambaye anabanwa na lebo yoyote. Kuna chochote kinaweza kutokea kwa mwaka huu, labda tukasikia ngoma ya Yamoto Bendi ile ambayo tulikuwa tukidhani.
Nafikiri bado hatujakaa, hatujaongea kama sisi wasanii, lakini kikubwa uhai, kikubwa uzima, inaweza kikatokea kitu. Mimi siwezi kuahidi kwa sababu hatujakaa tukadiscuss kwamba tufanye ngoma ya moto, lakini chochote kinaweza kikatokea kwa sababu sisi binadamu na tunafanya muziki. Umeona, na watu wanapenda tukiwa tunafanya kama kundi. Kwa hiyo kama tutakaa tukadiscuss, tutaongea, tunaweza tukafanya, lakini siwezi kuahidi kwamba tumekaa, no.
Neno lako kwa Samia Serengeti Festival ambayo inafanyika hapa.
Mimi nawapongeza sana Samia Serengeti Festival, ni kitu kikubwa hiki wamekifanya, na naomba waendelee kukifanya mara kwa mara, kwa sababu watu wana enjoy, watu wanaburudika, lakini pia ni moja ya sehemu watu kukutana.